Sawa, Kiredio, tuzungumzie show yako sasa na moments baadhi ambazo zilitokea. Wakati unamaliza show nafikiri sijui ulikuwa unaenda kubadilisha nguo, sijui ndio ulikuwa unamaliza show kabisa. Hebu niweke sawa.
Kiukweli nikwambie tu ukweli, ile show nilikuwa sijamaliza.
Ulikuwa hujamaliza?
Nilikuwa sijamaliza.
Ulikuwa unaenda kubadilisha nguo?
Hata nilikuwa siendi kubadilisha nguo.
Okay. Sawa.
Kuna vitu ambavyo vimetokea tu.
Sawa. Kuna tukio lilitokea la wewe kudondoka. Tukio ambalo lilifanya show ikaisha kabisa. Kila mmoja alikuwa anazungumza kitu chake kulingana na uelewa wake na kwa jinsi yeye ambavyo alikuwa anafikiria. Story kubwa mtaani ilikuwa ni Kiki na Kiredio. What's happened, bro?
Okay. Mimi kwenye ile show bwana, kwenye kuelezea ile tukio, unaelezea, unajua unaelezea ukweli alafu mtu anaamua mwenyewe kusimama wapi. Ila ukweli ni kwamba ukianza kwenye material ambayo mimi nilikuwa nimeyaperform kwenye show, sio material ambayo nilikuwa nimeandaa. Kwenye comedy tu ambacho hawakijui ni kwamba tunaandikaga na naweza nikakaa na comedians 1 2 3, anasema hiyo inachekesha sana hiyo, au hiyo itoe weka hii. Kwa mimi nilikuwa nimeandaa show yangu ambayo show yangu kiukweli niongee tu ukweli, nilikuwa nimeandaa kuhusu Diamond ambayo niliongea wakati nimekutana na Diamond. Nilikuwa na set ya kuhusiana na Tony Kapola na huyu anapendwa na kina mama, huyu mchungaji nani huyu? Nani huyu? Mwamposa. Kwa hiyo nilikuwa na seti zangu za kina Mwamposa, za kina Tony Kapola.
Mwamposa, okay.
Unajua Tony Kapola anapendwa na mabinti, Mwamposa anapendwa na kina mama na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa na seti zangu nyingi. Kwa hiyo nilichokifanya kwenye show yangu sicho ambacho nilikuwa nimekiandaa. Na hicho nimekuja kukiona, yani kwenye stage nilikuwa nakiona afu kama nakataa ukweli hivi. Kwa sababu mimi nimeongea kuhusiana na Diamond, nilivyomaliza nikaanza sasa kukumbuka niingie kwenye seti ya pili ambayo ilikuwa ya Mwamposa na Tony Kapola. Umeona? Sasa nafikiria natakiwa kusema nini, nimesahau. Huko kwenye stage mbele ya watu, watu wanakuangalia. Kuna bidii uanze kubuy time. Kubuy time inabidi uanze kuongea. Nikaanza kujikuta napiga story ambazo nishai kuzifanya kwenye show zangu za nyuma. Sasa ukiangalia story ya Kiredio ni nani, sijui ile story nimesafiri kwenda Moshi, ni show ambazo nimeshazifanya Cheka Tu. Na zilifanya vizuri sana. Unaona? Sasa watu wakiwa washaisikia, wanakuwa pia hawawezi kureact sana. Unajua wewe, watu wakawa wamekaa hivi. Kwa hiyo nasema mimi nataka kufanya nini, nataka kufanya nini? Kwa hiyo ile kwenye kufikiria kwamba nataka kufanya nini, nikasikia kizunguzungu pia pale ghafla. Yaani nikasikia kizunguzungu kama nataka kuanguka. Kwa hiyo nikawa nataka kukaa chini haraka haraka. Nikatupa mic ili niwahi chini sasa kwenda kukaa, kwa sababu kwenye stage kulikuwa hamna sehemu ya kukaa. Kwa hiyo mimi nawahi chini kwenda kukaa, bahati mbaya sikufika. Mimi mwenyewe tu yani sikuelewa nini kimetokea, ila kuja kufungua macho nimekuta tu watu wamenizingira. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ukweli, hata hospitalini yani bado nilikuwa sijui kama nimeanguka, unajua ile. Maana mimi nimekuja kupata fahamu vizuri niko hospitalini na wanawake na Stubega pale ananiambia kwa nini kimetokea? Ndio nilikuwa nalia sana, lakini yani kwa watu kuna vitu ambavyo viko sawa, sababu mimi nimeamka niko kwenye drip, unajua ile sielewi nini kimetokea. Nikamwambia wewe tulia tu. Kwa hiyo mpaka nakuja kuona clip baadaye kwamba nilianguka na nini, nikawa tu concluded kwamba hivi nini kilitokea kwenye stage. Kwa sababu hata hii performance ambayo naiona hapa sio ambayo niliipanga. Mimi kuna watu ninajadiliana nao set. Kwa mfano kuna Neila wa Watu Baki. Mimi naongea naye sana, akaniambia mbona vitu ambavyo tumeviandaa Kiredio sivyo ambavyo umeviperform pale.
Nimefanya, sure.
Nikamwambia mimi nilikuwa kwenye nimesahau kila kitu. Yaani kwenye stage pale nimefika nikasahau kila kitu, nikasikia kizunguzungu ambacho sijui kilitokea wapi, kuwahi kwenda kukaa na nikawa nimeanguka.
Hiyo situation ya kusahau kila kitu ukiwa kwenye performance, it was the first time au mara nyingi ni kama shida ambayo inakukutaga?
Kwenye comedy tunaandikaga kama ninavyokuambia. Kwa hiyo tunakariri tunachoenda kukizungumzia kwenye stage. Kwa hiyo tukienda kwenye stage mara nyingi comedians wote stand up comedy ukikaa nao watakwambia wanasahau. Ila huwezi kujua kama amesahau. Sababu unaona amemaliza, lakini tukija kwa backstage, mbona ile ukuisema ile, anakwambia afa nimeisahau ile. Kwa hiyo kuna kusahau line moja au punch moja. Lakini sasa kilichotokea kwangu hakijawahi kutokea hata kwa comedians mwingine. Kwamba nimesahau 60% ya material ambayo nilikuwa nimeandaa. Maana nilikuwa na story hiyo akina Tony Kapola na Mwamposa, nilikuwa na story kibao nyingi. Nilikuwa na story ya Zanzibar, mara yangu ya kwanza kusafiri kwenda Zanzibar. Sijaifanya pale.
Ilikuwa pressure, ilikuwa nini? Ilikuwa ni pressure au?
Sidhani kama ilikuwa ni pressure. Kwa sababu niseme tu ukweli. Pressure unaweza ukaiweka, unaweza pia ukaweka uchovu, lakini Ukubwa wa show, lakini sidhani kama hivyo vitu vinaweza vikasababisha kile ambacho kilitokea.
Ukubwa wa show pia. Kuna namna watu wanasema pengine labda ulirogwa, sijui imani za kishirikina, sijui.
Mimi watu wakisema kwamba nimerogwa na watu wakisema kama uchawi upo, kama kuna uchawi kweli, mimi nilirogwa. Kama uchawi upo, naweza nikasema nimerogwa. Kwa sababu mimi nikwambie tu ukweli, yaani mimi vitu ambavyo vimetokea kwenye show yangu Sijui yani. Mimi vitu vingine nimekuja kuangalia kama shabiki. Kwa sababu mimi wakati naanguka sijui ni kwamba nilikuwa tayari ndo sina fahamu. Mimi kuanguka kwangu nimekuja kuona kwenye clip au sio? Then nilivyokuwa naangalia show yangu nikajikuta mbona nimefanya vitu ambavyo nishai kuvifanya. Yaani mimi show yangu hata nikija nilifanya nishaifanyaga Cheka Tu. Niliwahi kuiperform Cheka Tu. Nikasema mbona nishakufanya vitu ambavyo nimefanya Cheka Tu. Yaani ni nini yani? Haya ndo watu wananipigia simu akina Nela. Mbona tulipanga useme 1 2 3. Huku visema. Nakumbuka kumbe kuna story ya Mwamposa na Tony Kapola nimeiacha. Kumbe kuna story ya Zanzibar nimeiacha. Kumbe kuna story ilikuwa ya kuchiti. Yaani kwamba unamchiti mpenzi wako afu unafuta SMS. Sasa unashindwa kuzipangilia vizuri. Nilikuwa na story kibao ambazo nilikuwa nimeziandaa ambazo zilikuwa very fun, lakini sijazifanya pale. Kwa hiyo nikaja kuumia, unajua na zile watu wanasema hamna, sijui amejiangusha, sijui anaona watu wacheki akaanguka na nini. Lakini mimi naujua ukweli, unajua mimi naujua ukweli, najua nafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo sometimes hata nikiona nasema as long as sikuwa nimeandaa hichi kitu, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu tunasogea mbele.
Sehemu ambapo tukio limetokea Kiredio ilikuwa ni mwanzo ukiwa unaelekea kwenye zile ngazi za stage.
Okay.
By the way, mimi nilivyoangalia tu ile video, nilikuwa na maswali mengi sana.
Ndio.
Sio kwa sababu ni familia na nini. Yaani nilijiuliza, yani mtu kwa nini asiangukie kule ambapo sehemu ambapo kuna balance, kwa nini yeye ajilete kwenye ngazi, yani ajiumize makusudi? Nikawa najaribu kuwaza vitu ambavyo sikuwa na majibu nao.
Sawa sawa.
Baada ya ile tukio, ulivyokuwa fresh, ulivyorecover, ulikuwa unajisikiaje kuona comment za baadhi ya watu ambao ni familia yako kabisa, wengine wachekeshaji wenzako, mnafanya kitu cha aina moja, wanazungumza tofauti, Kiredio anatafuta kiki na nini?
Kiukweli mimi baada ya kutoka hospitalini nafikiri pia ndio vitu ambavyo vilifanya mabraza wasinipe simu kama siku tatu hivi. Nilikuwa sipatikana. Watu walikuwa wananipigia watu walikuwa wanapiga simu sana, mimi nimekuja nimekuta missed call, kwa nilikuwa sina simu mimi.
Nimepiga sana simu zangu, sawa.
Walikuwa wanasema msimpe simu kwanza kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mtandaoni. Lakini vitu vya mtandaoni vinabaki, unajua hata ungenipa simu baada ya mwezi mzima, ningerudi ningeanza kufuatilia vitu ningevikuta vyote. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachekeshaji wengine wenzangu walikuwa wananitumia SMS DM kunicheka.
Sio kukupa pole.
Yaani sio kunipa, kuna ambao walikuwa wananipa pole, lakini sasa kuna ambao yani unajua kuna wale bora, kuna wale ambao wanakucheka mitandaoni au wana make some jokes, unajua zile. Sasa mtu anakutafuta kabisa mwenyewe DM kwako afu anakucheka. Unajua zile yani kama anakukebehi, sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli mimi vilininyima raha sana. Yaani kwa kusema kwamba yani kwamba watu wananichukia kiasi hichi, mimi nimefanya nini? Au mimi nishai kumzibia labda mtu riziki, au labda mimi sijui nimeshai kusema kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo nikasema okay, kumbe ukiwa unafanya vitu vikubwa sometimes watu wanaweza wakawa wanakusupport, lakini wana limit yao ya wewe wanapotaka ufike.
Wewe sawa.
Yaani watu wanakusupport lakini kuna limit wameweka kwamba ufike hapo. Ukianza kuzidi unaona kwa kuna chuki wanazileta, wanaweza wasizionyeshe dhahiri au wakazionyesha. Kwa sababu kuna watu ambao wamenitafuta mimi wakawa wananicheka. Nyingine nikawa tu naona interviews za baadhi ya comedians, kila mtu anaongea lake lake lake, lakini mtu ambaye anajua kweli ni mtu ambaye alitoka na mimi pale Millennium Tower akaenda mpaka hospitalini. Sababu kama swala la kiki ndugu yangu, ningejiangusha baada ya pale tulivyotoka mimi ningeenda nyumbani. Kama bana tushaua kiki tumefanikiwa. Mimi nimepelekwa mpaka hospitali ndugu yangu, unachoma masindano, nimechoma masindano huku huku kwenye vidole huku sijui. Unajua zile? Kama ni kiki kuna haja gani ya kuchoma sindano tena kwenye chumba ambacho uko na daktari hamna hata kamera. Pangekuwa pana kama tungesema hii ni content ili ionekane iko real. Lakini mimi nilikuwa mimi na daktari, kwa nini nikubali vitu vyote hivyo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliniumiza sana yani. Kuna content creators ambao tunaishi nao na mimi huaga sina baya. Ndio maana hapa siwezi kumtaja mtu yote, kumtaja sijui ni nani nani. Lakini mimi nasema fresh tu, basi ndo maisha, lakini inanipa jeuri au inanipa nguvu ya kusema kumbe mimi ninapofanya 1 2 3 kuna watu wao inawauma. Kwa sababu kuanguka kwangu kidogo wao wameichukulia kama aha, so unaona hamna kile.
Advantage.
Kwa mimi nasema ngoja nitawanyoosha.
Sawa. Hivi Kiredio kuna msemo unasema kwamba mara nyingi watu ambao wanafanya nao kitu cha aina moja hawawezi wakawa na furaha au hawawezi kupenda wakikuona wewe unafika sehemu fulani.
Okay.
Ni kwa asilimia ngapi huo msemo umeuamini?
Huo msemo kama msemo kiukweli una asilimia nyingi sana. Unaweza ukawa na asilimia mpaka 90. Yaani mtu unafanya naye kitu kimoja ni watu wachache sana wana ule moyo wa kukusupport direct. Kuna mtu mwingine unaweza kumuona anakusupport kabisa. Wewe unamuona anakusupport, lakini labda kuna vitu ambavyo viko nyuma ambavyo wewe huvioni anavifanya labda Kuzuia kitu fulani au hata kama asipozuia ni kwamba tu labda anaweza asizuie, lakini tu moyoni mwake akawa hapendi tu kwamba huyu anaenda wapi, huyu anakuelekea ni wapi. Kwa hiyo msamo kiukweli ndugu yangu una alama zake nyingi tu, una makisa zake kibao sana.
Sawa, imeshatokea mara ya kwanza Kiredio umejifunza. Umedondoka kwenye stage kabla show haijaisha. Umezungumza pia hapa kama uchawi upo basi kilichokukuta wewe stejini kusahau some of materials, umeamini kabisa uchawi upo. Labda jaribu kuongea na watu sasa ambao kama ni kweli walifanya. Na next show uko tayari kupokea kile kama kilichotokea mara ya kwanza au kuna namna sasa nawe utajiandaa?
Sawa, unajua katika kazi ambayo ninayo sasa hivi, nikwambie tu, mimi niseme mimi ndo content creator ambaye nina maadui wengi. Kuanzia mashabiki mpaka creators wenzangu. Sio, unanielewa? Kwenye upande wa mashabiki kuna watu tu yani wanakuaga tu ku hate. Sababu kuna mtu anamchukia tu Manara, kuna mtu anamchukia tu Diamond, hajawahi kukutana naye, hajawahi kufanya naye chochote, lakini anamchukia tu, unaimba nini, sijui na nini.
Kia tu.
Kwa hiyo mimi sasa hivi watu wameniwekea jicho sana. Kwamba ehe, anatupa nini kinafuata, sio unaelewa? Kwenye show yake inayofuata atatufanyia nini? Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu ambao pengine labda tuseme wamefanya chochote kwenye show yangu kwa vile kwa namna yoyote ile, show ijayo nitawashangaza.
Kwa namna yoyote.
Mimi nitafanya show ijayo, na show ijayo mimi nikwambie tu ukweli, show ijayo nitauza ticket sold out mapema sana. Yangu itakuwa hamna tiketi za mlangoni. Kwa sababu pia kuna wabaya ambao ni audience. Wabaya wanavyokupaga hela, atalipa ili aje aangalie unafanya nini. Ashanipa hela mimi. Kwa pia wabaya watanunua tiketi. Kuna watu wana comment sijui kwenye show zako nyingine hatuji bwana, tunakuja kwenye show unajiangusha. Hawa hawajawahi kuja kwenye show zangu. Mtu ana comment hivyo yuko Mwanza. Kwenye show yangu yoyote hajawahi kuhudhuria. Mimi na mashabiki zangu wanafunzi wa vyuo wako hapo. Mimi nakwambia wakati naamka hospitalini nimekuta watu zaidi ya 40 nje. Ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Nimekuta watu kibao, watu kibao wamekuja pale nyumbani kuniangalia. Hata sijawahi kuwaona. Yaani mtu anatafuta tu, nataka nije nimuone Kiredio, anaambiwa njooni, unaelekezwa sehemu anakuja. Wao ndio mashabiki zangu ambao sasa mimi nikiwa na show yangu, nikisema jamani kuna show yangu hapa watakuja. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu, ndio kwanza gari limewaka.
Kwa babu umetoka, umejipigilia.
Yaani sasa sisi tutajua tunashika wapi. Kama ni kwa babu tutashika sana kwa babu, kama ni kwa Mwenyezi Mungu tutamuomba sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunajua kabisa Mwenyezi Mungu anajua kabisa nyuma ya Kiredio kuna watu kibao. Ukiachana na familia yangu na watu ambao nafanya nao kazi, kuna watu ambao sijawahi kuwapa hela lakini wakimwangalia Kiredio, mbona udogo anaweza, mbona wewe unaweza, ngoja mimi nifanye. Kwa pia mimi nikianguka kuna watu nyuma yangu wengi sana wataanguka. Kwa Mwenyezi Mungu anajua sababu kidogo inabidi aende ili watu fulani watoke hapa waende hapa. Kwa mimi namwamini sana Mungu kwamba bana show yangu ijayo itakuwa noma sana.
Sawa, mimi nataka uniambie simu ya kwanza ya mama baada ya ile tukio, baada ya wewe kuanguka, baada ya wewe kuzinduka, baada ya wewe kupewa simu. Simu ya kwanza ya mama ilikuwa inasema nini?
Simu ya kwanza ya mama yangu bana. Kwanza kama nilivyokuambia mimi siku tatu hakunipa simu. Kwa hiyo alikuwa anipati au alikuwa akinipata simu alikuwa haipokelewi. And then alikuwa anampigia girlfriend wangu. Girlfriend wangu naye alikuwa ni kama hayuko active sana na simu. Kwa hiyo mama akawa haelewi. Mimi nimekuja kabla hajanipa simu nilimwambia Sweet Baby. Nikamwambia sasa hivi mama wangu atakuwa labda hivi vitu ashaviona. Labda niongee naye ajue kwamba niko sawa. Akaniambia sawa tumpigie. Kwa mimi nikampigia mama simu. Wakati nampigia mama simu tukasalimiana, like nilikuwa namsikiza anajua chochote. Nikakuta hajui chochote.
Sure.
Alafu mimi nikamuaga. Sikumwambia kile kimetokea. Sasa nahisi sababu ilikuwa ni kesho yake. Nahisi sasa baada kama masaa mawili ndo akapata taarifa. Kwa akaanza na kupiga simu. Kwa mimi Sweet Baby toka kuniambia kwamba mama amepiga, yani ameulizia mbona nimeona hivi na hivi na hivi, nimeambiwa hivi na hivi, mtoto wako ameanguka kwenye stage inakuwaje? Akamtuliza hamna chochote ambacho ni kibaya. Baadaye sasa mama akahisi kama tunamficha. Kwa mama akawa anajua kwamba sisi, unajua sometimes hata kama nimeumia sana siwezi kumwambia mama. Kwa mama akahisi kwamba mtoto amepata shida kubwa. Na alikuja kupata wasiwasi zaidi alipoona ile video the way nilivyoanguka. Kwa akajua mwanangu sio mzima ila wanamdanganya. Kwa akawa anapiga simu kwa brother wangu John. Mimi nakule nyumbani, wewe umemuona? Akamwambia dada, mimi nilimuona, nilikuwa naye hospitali hadi anapotoka. Ah, hebu nataka muangalie afya yake inaendeleaje. Kuna watu mimi mama, kuna watu ambao tumetoka nao Moshi, wengine wanasoma vyuo huko. Ni watu ambao tulikuwa hata hatunaga plani za kuonanaga. Washangaa tu wanakutafuta, nataka nje nikuone. Mama ananipigia. Mtumie Rose location aje kwa unajua mama anatuma watu wake. Kwa mama alikuwa na wasiwasi sana kiasi kwamba alikuwa anatuma watu wake waje wanione ili wajue hali yangu ikoje. Na mimi na appreciate sana kwa sababu mimi mtu ambaye ananisupport wa kwanza ni mama yangu. Na mama yangu mfano nikiwa kwenye interview Hata kama ni kwenye redio naambia niambie nisikize. Unajua zile mamangu ndo mtu wa kwanza. Ngoja nikwambie, nitoe story fupi hapa kidogo. Nje ya interview kidogo. Mimi show yangu ya kwanza kuifanya nilifanyaga UDSM. Ilikuwa ni mwaka 2021. Show yangu nilifanya pale Nkrumah Hall. Ni show ambayo niliona kabisa kwamba nimefanikiwa kufanya show. Kwa nini nisimuite mamangu aje kwenye show? Na akili zangu zinasema kwamba show inalipa. Kipindi hicho. Nikwambie tu kuna process. Mimi nimepata show nyingi hasara. Kwa hiyo mamangu nikapambana, nikamtumia nauli. Akaja Dar es Salaam kwenye show. Ile show nakumbuka imeisha, sijaingiza hata 100. Na nadaiwa kama milioni 2. Afu mamangu yuko Dar. Mamangu alikuwa amefikia kwa mdhamini wangu. Kwa hiyo kesho yake sasa nimekaa na stress, sina hata 100 na nadaiwa milioni 2. Mamangu akanitumia SMS. Kwanza akanipigia akaniambia mwanangu nataka niondoke. Nikamwambia sawa mama, ngoja nitakujibu. Hapo mimi najua sina hela yoyote kabisa. Kesho yake mama, yaani mimi jioni mama akanitumia tu SMS akaniambia mwanangu, naomba nisaidie tu hata 50,000 kwanza. Niende Moshi, alafu mambo mengine tutajua. Ni moja ya SMS ambayo mimi kwa muda nikikaaga tu hivi naliaga mwenyewe nasema da. Yaani kwa kipindi ambacho nimetaka mamangu kwenye show yangu, alafu nikakosa hata nauli ya kwenda kumpeleka nyuma. Kwa hiyo mimi nilikopaga, nikampa nauli kwanza, nikamwambia mama mimi nenda kwanza nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vishatokea kwenye event ambazo sometimes nataka hadi kukata tamaa, nirudi Moshi na nini. Lakini ukiangalia mpaka leo nafanya show zangu, anakuja kina Manara, anakuja kina Jux, ni steps kubwa sana. Kwa hiyo mamangu mimi ni mshabiki wangu mkubwa sana. Kwa maana anakuwa na wasiwasi kwenye vitu kama hivi.
Sawa, kitu cha mwisho ambacho hii iwe kama inspiration sasa kwa vijana wenzio kuhusiana na kufanya kazi, kutokuendekeza sana maneno maneno, kuepuka kutupiana maneno. Fanyaje? Mpendane, muwe na strategy gani?
Nane sana. Tena sana pia kwenye kazi mnaharibu kazi. Muda mwingine kama unaweza ukagombana na mtu kwa ajili ya faida yako. Yaani kabisa mnapata wote kitu. Mnagombana tu. Unaona kwani shilingi ngapi? Ila cha msingi ni kazi. Yaani usitegemee mabifu yatakupeleka mahali. Cha msingi ni kazi. Watu wanaangalia numbers. Mimi kwa mfano nikifanyaga content isipofikisha viewers 100,000 nakuwa na stress sana. Watu wamechoka nini? Yaani ngoja nitoke ndani nikafanye kitu kingine. Hii haijaenda hii. Kwa hiyo mimi nahangaikiaga namba zaidi kuliko maneno maneno sijui au kumchukia mtu na nini. Unajua? Na mimi sasa hivi napambana kujitofautisha. Yaani kwenye content watu wameshakuona, okay, kiredio tushajua unachalisha mahusiano. Una kingine babangu. Unaambia hey, ngoja basi nifanye show. Muone kwamba naweza nikafanya kitu fulani kingine. Watu wanakuangalia, haya, umeshafanya show umeanguka. Una kingine kakangu. Unaambia sasa ngoja nifanye kingine. Kwa mfano kama mimi hapa hivi na safari ya kwenda nje ya nchi. Kufanya content nje ya nchi. Sasa sometimes mtu akiona kidogo ametoka hapa ameenda Dubai. Ameshoot content na watu wa Dubai. Unaweza content za Dubai, unakutana na tajiri tu mmoja anaendesha gari yake hapa pap Rolls Royce. Unaambia bana, hivi unalipa kodi shilingi ngapi? Akamwambia mimi naishi kwangu. Naambia twende nikapaone. Napeleka kwenye bonge moja ya jumba. Sasa content akifanya kiredio, watu wanasema ah, kiredio shajitofautisha na wenzake. Kwa kwenye game cha msingi ili uwe mkubwa yani. Ni kujitofautisha tu na wenzako. Mambo ya kufanya interview kwanza sijui kumsema kiredio, sijui alijiangusha, sijui kiredio hawezi kuchekesha na nini, haikusaidii chochote ndugu yangu.
Pia jana nimeona mjadala mkubwa.
Ndio.
Tumalizie hii. Pia jana nimeona mjadala mkubwa sana Instagram. Ni wewe baada ya Wasafi pale kusema kwamba show yako imeingiza kiasi cha milioni 16.
Milioni 19, usipunguze ndugu yangu.
19? Ah?
Mbona punguza?
Milioni 19.
Milioni 19.
Watu bado wameendelea kubeza kiredio.
Ndio.
Bado ana maisha magumu. Hana hata usafiri. Milioni 19 hizo hela yani inakuwaje?
Okay. Cha kwanza ile show tumefanya partnership mimi na Stubegi.
Okay.
Kwa mimi na 50%, Stubegi na 50%.
Okay.
Kwa hiyo milioni 19 kiukweli, tuje tukitoa hela ya kodi pale. Alafu kaja kanipa asilimia zangu, kuna baki kama milioni 7 point fulani hivi. Ambazo milioni 7 kwa kweli, of course nina hela yangu kidogo benki, lakini siwezi kusema kwamba eti nitaongeza nipate usafiri. Ndio nitanunua usafiri, alafu nianze kuhangaika na mafuta. Nianze kuhangaika na mafundi. Kwa hiyo ukiona mtu hajanunua usafiri ni kwamba muda hujafika. Mimi naamini sana kwenye muda yani. Siwezi sasa hivi kumuonyesha mtu kwamba nina hela afu nianze kujitesa ndani.
Sure.
Kwa hiyo hela yangu mimi hapa kiukweli nimepangia safari. Mimi naenda nje. Kwa mfano nikitoka hapa hivi sasa hivi naenda uhamiaji pale, naenda kumalizia passport yangu, nichukue passport niende nje, nikashoot content nje. Kwa hiyo hela yangu ambayo nimepata sasa hivi nasema ngoja nitoe milioni 5, maana safari yangu hiyo ambayo naenda inagharimu milioni 5 mpaka milioni 6. Niiweke hapa. Nikienda nje ya nchi Kwa namna fulani page yangu itakuwa active. Na hii ndio biashara yangu.
Sure.
Sio, unaelewa?
Sure.
Kwa hiyo mimi nimeamua kuchukua ile hela kuiweka kwenye kazi. Kwamba okay, itanipa kitu. Kuna watu wanaona tu, dogo ameenda labda Dubai au ameenda nchi fulani. Anafuatiliwa sana, ngoja tumpe. Na mimi kama ninavyokuambia, mimi kwenye video yangu moja tangazo ni 500,000. Na pia sasa hivi nimwambia watu ukiona unashoot content na Kiredio hakikisha nimekulipa. Mimi nafanya content na mtu na namlipa.
Sure.
Sababu inanipa mimi inanipa kitu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hela ambayo nimepata kwenye show yangu nimeiweka zaidi pia kwenye kazi yangu. Yaani nataka kuanzia wiki ijayo page yangu kuna namna fulani inabidi ibadilike sana yani. Watu yani muda wote mtu hataki kuingia kwenye page ya Kiredio kwamba Kiredio ameenda nchi fulani, tunataka tuone anafanya nini huko, sio unaelewa? Yeah, kwa hiyo hela nimepata ndugu yangu na nimeamua kuwa na maisha magumu haya kwa ajili ya kazi yangu.
Kwa hiyo unahisi watu wengi wana demand hiyo pesa hujaipata. Yaani huna hadhi ya kuipata hiyo pesa.
Sijui labda hawajui hesabu vizuri.
Okay.
Ukijua hesabu vizuri ni kwamba CRDB wamenipa mimi milioni 10 kwenye show yangu. Hii nimeisema afu itakiwa kusemwa hiyo. Wamenipa udhamini wa shilingi milioni 10. Milioni 10 ndo nimeifanyia kila kitu. Kwenye ile show kuna milioni 3 ya ukumbi, kuna kuwalipa watu, kuna nini na nini. Kwa hiyo hela ambayo alinipa CRDB ni hela ambayo imeweza kukava vitu vyote. Haya, watu ambao wanabeza. CRDB wamefanya kila kitu. Sasa mimi vingine nimepeleka wapi?
Kweli.
Manara katoa milioni 2, nimepeleka wapi?
Jokes.
Jux katoa milioni 2, nimepeleka wapi? Watu wamelipa viingilio ilikuwa 10,000 kawaida, 30,000 VIP, 50,000 cup na ukumbi ulijaa. Hela nimezipeleka wapi? Ni milioni 19 na point hizo hapo. Ambazo ukitoa kodi, ukitoa asilimia za brother, mimi nabaki na asilimia zangu ambazo nimeamua kwenda zangu nje. Au mpaka niende nje ndo mthamini na hela. Unajua watu wanatamani kukuona kwamba kesho sijui umeamkia hoteli gani, sijui umenunua gari. Hapana, mimi siwezi kuishi maisha ya kuwafurahisha watu wa Instagram. Mimi najua nilipotoka ndugu yangu.
Sawa. Bana, mimi ukiniangalia hapa kitishirt changu nimevalishwa na Sharbaro wa Instagram. Ukienda Magomeni kanisani, mkono wa kulia tu ukiangalia, naomba nianze hapa. Bana, ukiniangalia kitishirt changu inawezekana pengine umekipenda. Mimi nimevalishwa na Sharbaro wa Instagram. Ukienda Magomeni kanisani, kituo cha mwendo kasi, ukiangalia mkono wa kulia utakuta duka kubwa limeandikwa Sharo Outfit. So ingia mule ndani. Unaweza ukajipatia kama t-shirt aliyovaa Kiredio, materials na nini, au t-shirt kama hii nilovaa. Lakini pia SSP the graphics behind the camera naye pia amevaa t-shirt yake ambaye wote tumetoa Sharobaro wa Instagram. Kuna kitu gani kingine cha kumalizia?
Kitu cha kumalizia bwana ni kwamba nataka kuvunja mahusiano mengi. Na uzuri sasa hivi navunja mahusiano yako afu nakulipa. Kwa kama mpenzi wako
Unavunja. Basi anza na mimi.
na afu nakulipa.
Mimi sina hela bwana.
Mpenzi wako unaye mpenzi lakini. Kuna mtangazaji wa Manara TV tulifanya naye interview, nikamuuliza kuhusu mpenzi wake. Na kile kipande akakikata hakukionyesha. Kwa hiyo mimi nawajua sana ni.